Tuko na Tima Kido kwenye red carpet ya Malkia wa Nguvu. Ni mara yako ngapi kuhudhuria?
Kiukweli ni mara yangu ya kwanza. Yeah.
So far umejifunza nini after kuhudhuria?
Nimejifunza vitu vingi, nimejaribu kuona wanawake wa shoka, kweli najivunia kuwa mwanamke, kwa hivyo nimefurahi kuwa hapa, nimefurahi kupata mwaliko kama huu special adhimu.
Okay, any opportunity ambayo umeipata kutokana na hii event ya Malkia wa Nguvu, pengine tutegemee na kufungua biashara and all that?
Yeah, nimepata chachu nyingi sana humo ndani na nimejifunza vitu vingi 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 kwa wanawake ambao wamepita na wanawake ambao wamepata tuzo, so na imani na mimi natarajia ipo siku na mimi nitakuwepo ndani ya tuzo za Malkia wa Nguvu.
Okay. Kwa mtu asiyekufahamu, wewe ni mwigizaji. Apart from mwigizaji, shughuli nyingine ambayo umekuwa ukijishughulisha nayo?
Ukitoa uigizaji, mimi pia ni mfanya biashara na makeup studio. Yeah. Yeah.
Ndo tunaingiza hela nyingi ya kujenga lile jengo letu lile likasri.
No, no, no. Biashara yangu imechangia ndio kwa kiasi kikubwa, lakini nashukuru Mungu tamthilia ya Huba ndio imenifanya mimi mpaka leo nimesimama na niko hapo.
Okay, so ile jengo ni kipato cha Huba ndo imekusaidia kujenga ule mjengo pale.
Yes.
Hivi amnamna kama shilingi ngapi?
Kiukweli ili sina uhakika zaidi kwa sababu si unajua mpaka nikae chini nitathmini nione na nini na nini, so na niliwahi kuongea kwa kukadiria, yani nimekadiria, ina maana sina hakika, ina maana inaweza ikazidi hata milioni 100.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni uigizaji tu.
Uigizaji tu, na hiyo ni Huba peke yake.
Okay.
Yes.
So far kwenye Huba sasa hivi una muda gani?
Tunaelekea mwaka wa 9 sasa hivi.
Sawa. Nakumbuka kabla una mtoto until now.
Yes. Mpaka sasa hivi mtoto wangu ana miaka 4, still nipo Huba kabla sina mimba, kabla sijatarajia kuwa mama. Ni kitu kikubwa, ni miaka mingi sana. Yeah.
Kido ni mtu ambaye ni very expensive kukumiliki, kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Sio mtu rahisi, sio mtu mwepesi, yani the way nilivyo, yeah.
Mapenzi yako ni ya hela, sio mapenzi tu kumpenda mtu just like tupendane bila hela hapa katikati.
Ni kweli, si rahisi. Mapenzi ni pesa, yeah. So, si rahisi. Sisemeje. Lakini kwangu mimi pesa pia inaangaliwa.
Okay. So boyfriend ambaye uko naye anakuspoil, yani mubaba ambaye uko nao yuko vizuri.
Yeah. Sana. Yuko vizuri sana kiasi kwamba mpaka watu, yani sio nisemeje, lakini nashukuru Mungu. Yuko vizuri.
So ukiachana na zile content zako ambazo tunazokuwa tunaziona TikTok most especially kule kuhusiana na waombeni waume zenu hela, waombeni wachumba zenu hela. So huwaga it's really appears kwenye normal life.
Hapana, ile nakuaga tu nafanya for fun. Yani mimi maisha ya TikTok, yani watu wasiyazingatie sana. Yani nafanyaga tu just watu wafurahi na mimi nifurahi. Yeah.
Unampenda mwanaume wa aina gani? Yani like mwanaume gani ndo huwa uko naye anakuvutia sana?
Mimi nampenda mwanaume kwanza anipende, anisikilize, anijali, pia awe na kauli kwangu. Yes. Animiliki, anitawale. Yeah, huyo ndo mwanaume ambaye nampenda, mwenye utu, mwenye upendo. Yes.
Wewe sio mkorofi?
Mimi sio mkorofi.
Ukiwenza unauweza?
Kiukweli mimi maisha ya kawaida ukiwenza siwezi. Niongee ukweli. Yaani kuna sini nikiigizaga nasema jamani. Yaani mtu anje anaweza akasema huyu Tima ndio yuko hivyo, lakini kiukweli mimi siwezi. Maisha yangu yani sijawahi kufikiria hata nije kuwa na mke mwenza, siwezi. Yaani hizo purukushani ambazo niko nazo kwenye Huba in real life siwezi kiukweli. Yeah.
Kwa hiyo wewe ukigundua let's say kama mbaba wako ambaye anakupa hela, anakuspoil, anakufanya unaishi vizuri mjini, ana mchepuko mwingine, utafanyaje?
No, no, kwanza ni kucorrect, mimi sina mbaba. Mimi niko na boyfriend. Sio mbaba, yani ni mwanaume wangu ambaye niko naye tangia hivyo, lakini mimi siishi kutokana na wababa au sitegemei wababa. No, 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 no.
Ndio baby daddy wako?
No, sio baby daddy wangu. Yes, ni mtu mwingine.
Okay.
So umeniuliza kwamba nikikutana
Ukikutana na mpenzi wako let's say tit for tat hivi umemfumania kwenye message or something.
Mimi kwanza Sio muumini wa ugomvi. Yani of course nishai kufumania na reaction ambayo nilofanya mimi ni kuondoka hiyo sehemu. Nilienda nikawakuta, basi nikarudi nyuma, nikarudi nyumbani, yeye mwenyewe ndo akaja akanitafuta. Mimi sio muumini wa ugomvi.
Okay. Inakuchukua muda gani sasa kumsamehe au ndo ukishamfumania ndo basi tena?
It depend na atarudi vipi kwangu kuniomba msamaha, na pia nitamwangalia kama amebadilika na nini hivyo. Mimi ni mwingi wa kusamehe niseme. Yes, ni dhaifu kwenye mapenzi. Kwa hivyo akinirudi kwangu vizuri nasamehe.
So far per day una spend shilingi ngapi?
Sorry?
Una spend shilingi ngapi kwa siku hiyo?
Inategemea naenda wapi. Kama kweli na mitoko kwenye pochi yangu, of course siwezi kukosa milioni, 500,000 ama kadi, saa nyingine naweza nitembee na cash. Yeah.
Kwa hapa ulipo una chini ya 1 million.
Neno hapa nilipo nipo na kadi yangu ya bank. Sababu nimetoka nyumbani nije hapa Mlimani kwenye event, nirudi nyumbani, sina mizurulo. Lakini unajua anything can happen. Naweza nikasema nikatoka hapa, nikachange nguo kwenye gari, nikasema niende popote nikapari. Bado na kadi yangu ya bank, kwa hivyo bado still niko sawa. Yes.
Okay, apart from uigizaji kuna kazi nyingine ambayo unaweza ukaifanya, let's say kama kuimba or something?
Kiukweli kuimba sijafikiria na sidhani kama naweza, lakini napenda. Yeah.
Video vixen pengine?
Vixen nimeshafanya sana, kwa hivyo
Ulishai kufanya na msanii gani mkubwa?
Nay wa Mitego nilifanyaga Kadumba. Yes, hiyo ndo video yangu kubwa ambayo pia ilinitambulisha before sijaingia kwenye uigizaji.
Okay, unahisi msanii gani mwingine ambaye utakuwa willing kufanya naye kazi, kwa sababu sasa hivi tunafahamu hata kipato kitakuwa kimeongezeka. Mara kwanza ulikuwa unafanya shilingi ngapi vixen?
Nakumbuka, yani tuseme labda nikumbuke tu payment ambayo nimepewa na Nay wa Mitego ilikuwa kama bei gani? Tuseme ilikuwa kama 500,000. Na kwa kipindi hicho ni pesa nyingi. Unajua mavixen walikuwa hawalipwi. Mtu unaenda unatumia nauli na kila kitu juu yako hivyo. Lakini mimi nililipwa 2000, yani hiyo inamaanisha ni 2015. Yes. Kwa hivyo 500,000 kwangu ilikuwa ni hela nyingi sana, na ukizingatia nilikuwa bado hata sijaanza kuingia kwenye tamthilia, nimeshatoka, yani nimetoka tu shule. Kwa hiyo kwangu ilikuwa yeah.
Okay, na sasa hivi mtu akitaka ufanye vixen utafanya kwa shilingi ngapi?
Kiukweli sijafikiria kufanya vixen tena. Mimi naona huku nilipo, huku nimeridhika napo. Kwa hiyo kwenye vixen sijafikiria, lakini ikitokea akinilipa pesa nzuri, siwezi kusema bei gani. Akinilipa pesa, akitaja pesa ambayo mimi nitaridhia, sawa nitafanya. Yes.
Apart from Huba, pengine unatamani kufanya kazi kwenye tamthilia nyingine, let's say mtu akikuhitaji?
Mtu akinihitaji naweza fanya, of course. Kwa hivyo mimi nipo mfanyakazi wa kila mtu, sio mfanyakazi wa Huba tu. So nikipata tamthilia nyingine ndani nje nafanya.
So unaweza Lamata akikuletea leo mkataba hapa uingie kwenye Jua Kali, una sign na unaingia tu?
Sina shida, na saini naingia nafanya. Yeah.
So far la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakuwa kufuatilia kwenye Huba.
Mimi napenda kuwashukuru na waendelee kunisupport, na wapenda venye wanavyonipenda na mimi nawapenda sana. Pia waendelee kuifuatilia tamthilia ya Huba DSTV Maisha Magic Bongo Channel 160 kila siku saa 3 mpaka saa 4 usiku Jumatatu mpaka Ijumaa. Waendelee kumfuatilia Tima, waendelee kufuatilia vibweka vya Tima. Nashukuru sana.
Before hatujamaliza Tima, hii shepu yako, muonekano wako, tunafahamu sasa hivi wadada wengi wanafanya sana surgery. Nao umehusika kwenye kujishape, kujitengeneza kidogo?
Hapana, kiukweli hapana. Mimi, unajua mimi ni Mnyiramba, kwetu Singida. Sasa wanawake wa Singida, mtu anayejua wanawake wa Singida wanatujua tuko vipi. Hii ni natural, sijahusishwa na surgery, sijafanya surgery, hivi mimi ndo nipo kabisa.
Kabisa. So ambao unafanya surgery unawaambiaje?
Sina cha kuambia, kila mtu na maisha yake. Siwezi nikampangia mtu cha kufanya. Waendelee kufanya kama kwao ziko sawa, waendelee kufanya.
Na huwish labda kuongeza kitu hivi au kupunguza kitu katika mwili wako?
Kiukweli siwish kuongeza chochote. Siwish kuongeza chochote. Kama ingekuwa kuongeza basi ningeongeza miguu. Maana sisi kwetu Singida yani asilimia kubwa wanawake wa Singida hatunaga miguu ya bia. So kama ingekuwa kuongeza basi ningeongeza huko, kwa sababu nikivaa nguo nikionyesha miguu nasemwa miguu membamba si nini, lakini mimi niumi tayari nimeshaumbwa, siwezi kuacha kuvaa nguo fupi kwa sababu mtanisema miguu. Hiyo ni kwangu kawaida. So sina cha kuongeza, sina cha kupunguza. Hivi nilivyo, alhamdulillah ndo niko hivyo.
Unakutanaga na comment kwamba umefanya surgery or whatever?
Sana sana. Watu wengi wanasema China na nini. Yeah.
Na huwaga Hizo comment unazijibuje?
Mi waga sijibugi message, yani comments kama hizo waga sijibu, unajua eh? Waga sijibu.
Well, Tima, tunashukuru kwa muda wako. Asante sana.
Shukran.
Tuendelee kufuatilia Huba jamani.
Tuendelee kufuatilia Huba.